Ah, hapa inabidi tu niongee naye, nikiongea naye tena naongea naye kiume, na hata nikiongea naye kiume anaweza akanielewa kwa sababu atajua nimeshakuwa kiakili. Oh, I'm sure. Faza Pereira. Faza Faza. Ah.
Habari?
Salama Faza, kwema?
Kwema, vipi?
Ah, safi kabisa. Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Yeah, asante bwana. Sasa hicho kikohozi hicho dawa yake ndogo tu. Wewe hapo chukua tangawizi na ndimu changanya pamoja. Tia chumvi ya mawe na asali.
Ah, tayari tayari. Hapa niko nakoa kwa sababu nimekunywa tangawizi nyingi.
Ah, umekunywa tangawizi nyingi.
Eh, niambie.
Pole sana bwana. Pole. Ujue kifua bwana. Da, mimi nakumbuka kifua nilipokuwa mtoto ndo nilikuwa nakoa koa kama wewe. Basi dawa yake yani nilikuwa nachukua mlimao na tangawizi nachanganya na chumvi ya mawe na asali, naweka na sukari kidogo, majani ya chai na koroga na kunywa. Nilikuwa napona kwa haraka. Sasa Faza, samani kwa ujio wangu hii, usije ukajua labda ile kijana nimekurupuka tu kukufata wewe.
Eh, niambie.
Ah, sijakurupuka. Nimekaa chini, nimefikiria, akili yangu ikatanuka kiutu uzima kiumeni, nikasema ngoja niende kwa faza yangu Armando Pereira kwa sababu ana busara nyingi sana. Unajua katika wazee mtaa huu wote, yaani wewe ndo mzee kwanza mjanja, mjanja, afu una vitu vikali, yaani una vitu vikali mpaka mwenyewe nikasema sasa dakika za mwisho hapa nishapagawa. Sasa bwana Faza, tusiende mbali.
Eh,
Ujue bwana, wewe ni mzee wa busara, afu una maneno fulani hivi ya kibusara, kwa hiyo nimekuchagua wewe, alafu una visu, yaani una visu.
hebu niambie basi unachotaka kusema manake.
Mimi ninachotaka kusema mtoto wako sawa, nimekuwa kiakili, umeona, nimekufuata wewe Faza kwa ajili ya msaada, yaani nataka wewe uwe mshenga wangu.
Ah,
Mshenga wangu nimepata binti fulani hivi, yani mzuri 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 sana. Kwa hiyo sasa mi nataka nioe. Kwa hiyo sasa nikasema hapa mi siwezi kwenda tu kwenye familia yao mwenyewe mwenyewe ataniona muuni. Umeona bwana. Kwa hiyo nikasema ngoja nikaongea na Faza Armando pale kidogo anipe company, kwa sababu yeye ni mzee mshua, hata nikienda naye kule atajua nimeenda na mtu mzima mwenye akili zake, kuliko kwenda mwenyewe tu nikaonekana nimekurupuka. Nikasema mshenga wangu awe Faza Armando Pereira Gonzalez.
aya, sawa sawa sawa. Sasa wewe malengo yako unataka kuoa au unataka kuolewa?
Mi nataka kuoa, niolewe vipi? Mi mtoto wa kike nataka kuoa.
Ah, kuolewa maana yake inaweza ikawa unayo tamaa ya kuoa wewe wa kiume, lakini nguvu ya kuoa hauna.
Eh. Ah.
Kwa hiyo maana yake sasa anaweza akatokea mama, anaweza ikawa baba, inaweza ikawa ndugu, amesema bwana, wewe kijana wetu ushakuwa mtu mzima sasa hivi, tafuta mke uoe.
Eh.
Sasa na wewe ukashawishika, umeona bwana, kwa sababu ni kweli mtoto wa kiume anatakiwa aoe, na wewe ukaona basi sasa kweli nioe.
Eh, nioe sasa hivi.
Maana yake hapo hata ukiwa umeoa, maana yake umefanyaje? Umeolewa. Lakini kwenye kuoa maana yake wewe umejitafuta, umejichanga, umetunza kwa kujilinda.
Ah. Eh, nimetunza.
Wakati sasa umefika, unasema sasa niende nikatafute mke nioe, ili tuanzishe mfumo wetu wa maisha na kulinda hichi kidogo nilichokuwa nacho au hichi kikubwa nilichokuwa nacho, nilinde nikiwa na mke wangu.
Eh, wa maisha ndo hivyo yani, ndo hivyo, ndo maana nikasemaje, wewe uwe mshenga yangu na binti nishampata. Eh,
Haya, sasa mimi naweza nikawa mshenga wako kwa sababu hilo si jambo la kiuni, ni jambo zuri.
eh, jambo zuri.
Lakini sasa kwenye wewe kuwa mshenga wako, ujue imetoka nikujue na kujua wewe tu, simjui binamu yako, simjui shangazi yako, simjui dada yako, simjui mama yako, simjui baba yako, simjui bibi yako, simjui mjomba yako, siwajui wale watu ambao wenye utashtiti hata wa kiudugu kwa mbali siwajui, wenye utashtiti ya udugu wa karibu siwajui.
Eh, mimi tu sasa
Na wewe nakuona unapita, na kuona unarudi, na kuona unaenda, na kuona unatoka, na kuona unaingia.
Manake sijui wapi pa kuanzia vile vile, kwa sababu ushenga ni dhamana kubwa, dhamana kwa Mungu, dhamana duniani.
Eh.
Sasa at least sasa ningekuwa najua yoyote kati ya hao niliowataja, pia ingekuwa jambo rahisi, kwa sababu wakati mwingine pia unaweza ukataka kuoa mke wa mtu ukamuua.
Ah, yaani umesikia faza? Umesikia? Yaani wewe ukitaka kujua wazazi nini nini, wewe tumalizane kwanza swala la ushenga hapa. Au vipi? Wewe wazazi wangu mimi utawajua tu. Tena utaongea nao wewe mwenyewe kwa mdomo wako utaongea nao. Wewe hapa swala tu ni ukubaliane na jambo langu, mimi nijue tayari nishakubaliwa nini, afu nifanye mambo mengine. We ndugu utawajua tu, mi ndugu zangu hapo hivi mchele. Eh,
Huyo unayetaka kumuoa mwenyewe binti gani?
au binti. Ehe, hapo sasa, hapo faza ndo umeenda umelenga. Ujue nini faza? Umeona hapa kwako hapa. Umeona? Una binti yako yule mmoja yule kingwasu yule mweupe anaitwa Feti yule. Sasa yule ndo nikaa nimeweka naye malengo. Umeona? Nikasema sasa hapa ni swala la kuongea na mshua awe mshenga.
We ni unazo akili au ndo uzamwamwa umekuiva?
Yaani wewe faza mwenyewe kwa mikono yako unakuwa mshenga.
Unazo akili timamu au uzamwamwa umekuingia katika damu kabisa ya mifupa?
Mimi nina akili timamu.
Yaani
Hiyo dakika ngapi? Na dakika 6. Ah, ngoja tubwabwaje hapa, nikipatikana dakika 7 tumalize. Okay, sawa. Hapa unaenda unaongea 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 unaongea, hapo unaingia ndani.
tulia, tulia.
Haya, twende after shot. Ehe, za mwamwa. Ngoja tumalize za mwamwa.
Wewe una maarifa yanayojitosheleza au uzamwamwa ndo umekuingia katika damu kabisa?
Ah, mimi hapa nina akili timamu, ndio maana nikakaa nikafikiria nikasema nioe.
Mimi niwe mshenga wewe wa kumuoa binti yangu mimi, alafu niwe mshenga mimi?
Eh, sasa yani hapo tunarahisisha. Yaani hata binti mwenyewe hapa aleti question. Mi nimemuona kwa macho na nilivyomuona kwa macho nikasema hapa siachi, naoa.
Kwanza na kuhakikishia angalau nilikuwa na kuheshimu hata kwa mfupa wa mbali.
Mm.
Nikikuona tena hapa unakuwa umekuja kuthibitisha upo tayari kufa kwenye mikono yangu.
Ah,
Utakuwa umethibitisha kuwa umekubali kufa kwenye mikono yangu. Nitakuua nikikuona hapa. Toka, toka,
hapana, haina shida.
toka, shida ipo, ondoka.
Eh? Yaani unajua umesikia samani kidogo bwana.
Bankalesh,
Ngoja, yaani umesikia ni swala tu la kusema kijana sasa umekuwa na una maarifa, unakuja kuoa binti yangu ambaye hata baadaye anaweza akaja akateseka.
hebu ondoka, ondoka. Hujawahi kuwa na akili timamu, sekele yanka, toka.
Haya, mimi nakusaidia binti yako mmoja kumuoa, lakini unaona
Wewe umeona kuna binti ana shida mwanaziki,